Kasongo ni kama ameanza kuona
Nyota yao.
vyenye mmeanza kushika ground, watu vyenye wameanza kuwapenda. Jana Osotsi alikuwa karibu angamizwe na ndege. Sasa tunataka kutoa hii onyo, Babu Owino na Sifuna wakipata shida, wewe Kasongo utatuambia ni nini umewafanyia.
Hapo sawa.
Na niwaonye Babu Owino na Sifuna, hata kesho mkienda Narok mjichunge sana. Haka Kasongo kaongo katawamaliza, msiende na ndege, msikanyange huko na ndege.
Aende.
Nyinyi endeni na minsi zenu, hata heri muende na Probox, muende na pikipiki ili mufike, sababu tunawahitaji.
Kama mkoko.
Sisi tunataka kuwaona kesho Sifuna na Babu mkiwa Narok. Hatutaki kusikia Sifuna na Babu walianguka na ndege. Kwa hivyo acha niwaambie,
Tuko tayari.
Sifuna, tuko nyuma yenu kama Wakikuyu, na tuko nyuma yenu, na tunaambia hivi wale watu wanapangia Sifuna vibaya na wenye wanapangia Babu Owino vibaya, macho yetu iko kwenu. Wale vijana wakipata shida, sisi na nyinyi tuko pamoja. Hii Kenya haitakalika,
Hapo sawa.
hii Kenya haitakalika. Sisi Wakikuyu wote tutatokea, sisi Wakikuyu tutatokea kupigania Babu Owino na Sifuna. Hata watu wengine, hata wengine wakikataa kutokea, sisi Wakikuyu tunajua Sifuna na Babu Owino.
Watu
Na tunasema hivi, Sifuna, hiyo kiti ya president tunakuhitaji kama Gen Z, na tuko na kadi, tuko na kura zetu. Tunataka uanze kupigania hiyo kiti ya president 2027, Sifuna. Na wewe Babu Owino, usitishwe na wale watu wanakuja. Simama, we ni kijana mwenzetu. Wakati wa Gen Z tulikuwa tunaulizana ni nani atakuwa kiongozi wetu, lakini sasa Sifuna na Babu washatokea. Kwa hivyo naambia Gen Z na vijana wote, mtu achukue kura, akuwe na kadi, cheza na kadi. Kasongo alikuwa anafikiria hatuchukui kura ama hatuchukui kadi.
Tuko tayari.
Sasa naambia vijana wote wa Kenya, ma TikTokers, ma YouTubers, watu wote wa X, vijana wote wa Nairobi, vijana wote wa mashinani, tokeeni mchukue kura ili 2027 tuzidikishe Kasongo mpaka Sugoi. Sifuna na Babu Owino, mtoke hapo mshikane na Ndindi Nyoro. Shikaneni na Ndindi Nyoro, Sifuna na Babu Owino. Hatutaki watu wengine kwa hiyo timu. Nyinyi watatu umetosha. Kwa hivyo mshikane, na najua mtafagia Kasongo kaongo kakiendaga Sugoi. Mimi chenye naweza sema ni kitu moja.
Yeah.
Viongozi muache matusi. Mko na watoto wanaoangalia.
Macha.
Nyinyi ni mentor wetu.
Yeah.
Sisi ni viongozi wadogo.
Yeah.
Mnataka kesho yetu na sisi tuingie na matusi.
Yeah.
Kujeni na agenda.
Nakubali.
Wewe Gachagua, wewe ni rafiki yangu. Kuja na agenda. Wacha matusi. Wewe Kasongo, wewe Ruto, wacha matusi, kuja na agenda. Kuja utuambie vijana wa Kenya tutasaidika na nini? Vijana wamesoma, vijana wako na course, wamefanya, wameenda university, wameenda college, wengi wanajua mpaka kazi za mikono, lakini hawana kazi.
Tumekubali Kasongo.
Wanazunguka kila usiku wakitafuta kazi.
Tumekubali Kasongo.
Juzi nimesikia ukisema watu waende gym. Mtu ataenda gym aje? Mama wa soko, mtoto wa shule hajakula, anaenda gym kufanya nini?
Oh! Kasongo siku zote.
Mtu ako njaa anaenda gym kufanya nini?
Tutam.
Kuna watu wanateseka. Nyinyi mkipigana, watu wako huko juu, Gachagua na Ruto mkipigana ati watu wapunguze. Kuna watu hawana chakula ya kupunguza. Wao kila usiku na mchana wanafanya gym ya kwenda kutafuta kazi, kuhangaika, kuuza uji, kuuza mayai, kuuza cabbage, kuuza boga. Hiyo ni gym tosha.
Tosha.
Kuuza jugu. Kwa hivyo venye naweza sema, wacheni vita. Muko na makampuni, muko na magari, muko na tafutieni vijana kazi. Ruto najua uko na makampuni, najua Gachagua uko na makampuni.
I continue.
Wacheni kupiganisha watu. Wacheni furugu. Wacheni kushida hapa mkisema vijana wanazunguka hawataki kuoa. Tunaoa mabibi wa kule nini na watu wana kazi.
Chako mezira.
Na vijana wakijaribu kuweka vibanda wajiinue, mnakuja mnabomoa vibanda.
Tumekataa. Mkokoteni.
Vijana wakijaribu kuenda kujilea kwa matatu, mnawashika, mnawatumia mataiga.
Kwa mkokoteni.
Watu wa mkokoteni wakiweka wanahamishwa. Sasa nataka kuuliza swali moja. Tunaenda Kenya gani? Mlisema vijana, uongozi wa vijana ni kesho. Kesho gani ifiki? Sasa tunataka uongozi ikuwe leo, si kesho. Ati vijana ni uongozi wa kesho. Sasa hiyo kesho ishafika. Tunataka mtoke kwa hizo viti. Sasa ile iliambiwa ati vijana ndio viongozi wa kesho, kesho ishafika.
So very right.
We need kukua sasa kwa hizo viti. Na naambia vijana hivi, vijana tokeni mpiganie viti.
Hivyo hivyo.
Gen Z wenzetu tokeni, msimame hata ma president, tokeni. Tokeni msimame ma MCA, msimame ma MP, msimame ma senator, msimame ma governor, tuondoe hawa wazee wote na kufagia pamoja.
Yote.
Sisi Babu Owino akituongoza wakiwa na Sifuna na Ndindi Nyoro, sisi tuko sawa. Vijana tuwafuate, tuchukue viti za MCA, tuchukue governor, kila pahali Kenya tunataka vijana waanze kusimama. Na hii kuuziwa uoga ati mtu akisema ukweli analetewa DCI. Pia sisi vijana Gen Z tunawaangalia hivi, mkitufuruga tunawafuruga. Wacha niwaambie, hizi vita mnaleta za chuki ili hamutaki watu wasaidike. Ati Mkikuyu hawezi fanya biashara na Mluya, Mluya hawezi fanya biashara na Mjaluo. Hizi siasa tunafaa kuzimaliza. Tunafaa kushikana kama vijana. Nyinyi watu wa kwa serikali na opposition, hatutaki hii vita yenu. Sisi vijana tunajielewa.
Vijana tuungane.
Sisi vijana, ile siasa mnapiga saa hii ni siasa mlikuwa mnapiga miaka ya 90s. Saa hii tumesoma, saa hii tunajua sheria, tunajua kila kitu, tunajua mengi kuwa shida.
Kabisa.
Tunajua mambo za kazi za kufanya na IT. Tunajua mambo za kufanya na kompyuta. Tunajua kazi za online. Wacheni kutuuzia ati vijana waache kazi, wakisoma mtu ako na PhD anaambiwa apeleke pikipiki, aendeshe pikipiki.
Aje.
Mtu amesoma IT anaambiwa azungushe jugu. Lakini nyinyi viongozi tunaumia sana kama vijana juu ya ujinga yenu ya vita na chuki.
Kweli kweli tu. Hapo sawa.
Kwa hivyo tunasema kitu moja, 2027 tunawagojea tuwanyoe na maji, eh? Tunawagojea tuwanyoe na wembe. Mtashangaa, tutawanyoa vipara
Hapo kweli.
kutoka president mpaka MCA. Mimi sitachagua kama Mkikuyu, sitachagua sababu mtu ni Mkikuyu mwenzangu.
Na Mberu.
Nitachagua mtu ataleta maendeleo nchi ya Kenya.
Usikubali kudanganywa.
Kwa hivyo acha niwaambie, we are here like a Gen Z to fight for our freedom.
Yeah.
Sisi kama Gen Z tunasimama kama masujaa. Hatutakubali tena nchi yetu ya Kenya itenganishwe na ukabila na vita na chuki na fitina za mabig fish, lakini small fish wanaumia njaa, wanazunguka bila kazi. Vijana wengi nimekuwa hapa na boy child. Sasa naamkaga asubuhi nikienda kazi, napata boy child amelala nje, hana makao, hana kwa kuishi.
Pole pole.
Vijana wanalala nje kama magari ama mawe.
Kama lori ya cabbage.
Yeah. Vijana hawana kazi, familia zilitoroka, wengi hawana mabibi. Na si ati yule mtu hawezi kaa na bibi, ni ati hana kitu ya kumudu familia yake. Wacheni watu waona kama matako.
Yani.
Hii naongea nikiwa na uchungu sababu mimi ni mtu wa ground, najua vijana wanateseka.
Kweli.
Mtu anatoka hapo, msichana anaenda, mnasema ati maraya wamejaa, vijana wameingia kwa drugs. Mmewaletea kazi gani ili wajitoe hapo?
Hakunako. Hakuna.
Ati sijui vilabu zimekuwa mingi. Kama kijana hana kazi, anaenda kutafuta pahali atakaa kwa amani.
Hakuna.
Wacheni kusema vijana wanakula mogoka, wanavuta bangi. Nyinyi ndio mmefanya wakuwe addicted, sababu hamuwatafutii njia namna yao ya kujisimamisha. Kama mtu hawezi afford hata 200 ya kukula, unataka apate nguvu na pesa wapi za kwenda za kuja kujilipia rent? So naweza taka kuambia hivi serikali ya Kenya, angalieni vijana kwanza, sana sana boy child. Boy child amewekwa kwa kona.
Amesaulika.
Boy child amesaulika, si kwa mashule, si makanisani, si wapi, si kanisani, si kazi za serikali, mpaka tenda wapati.
Mpaka tenda.
They don't have anything to offer. Mnaandika tu wanawake sababu kuna pusi mnatafutana nazo.
Oh, it's sin.
Watafuta tu haga kubwa, matako kubwa, mnaandika wanawake. Angaliageni hata boy child.
Agali toto.
Angaliageni hata boy child. Tunaumia bwana. Tutakufa bwana. Vijana wanasoma huku. Enda KU angalie. Wale watu wamegraduate vijana hawana kazi, wanafanya mjengo. Mtu ako na PhD. Sisemi mjengo ni mbaya, but mnapea watu wa hawajasoma juu ya wako na connection na pesa. Mnaacha wenye wamesoma. Walikuwa wanasoma wafuge ng'ombe. Kwa hivyo wacheni kucheza na sisi. Tumesoma, tunajua sheria na tunajua venye hii serikali mnaitumia. Kwa hivyo President William Ruto, wewe ni president wa Kenya. Na mimi sikupigangi cause you are uko hapo kwa juu wewe ni president. But angalia vijana. Lakini 2027 tunakuja na serikali ingine ya Sifuna na Babu Owino.
Tuko tayari.
Sipigani sababu you are the sitting president. Na ni president wangu William Samoei Ruto.
Tuko tayari.
I respect you. But 2027 from there you will not be my president. President wangu atakuwa Sifuna, governor Nairobi atakuwa Babu, na pia Ndindi Nyoro atakuwa hapo deputy. So tuheshimiane.
Tukwambie ukweli.
Yeah, tuheshimiane.
Ukweli kubalike.